Kamati ya pamoja sheria bungeni, Seneta Kimani Wamatangi amedai kuwa hafahamu jinsi bunge la kitaifa na lile la seneti zilipata nakala mbili tofauti za mswada wa BBI, kwani kamati ya BBI iliwasilisha mswada mmoja kwa tume ya uchaguzi ya IEBC. Haya yanajiri siku chache baada ya mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kuiondolea lawama tume hiyo akidai iliwasilisha mswada huo kwa mabunge ya kaunti kama ilivyoupokea.
Suali la nani wa kulaumiwa kwa makosa ya maandishi katika mswada wa marekebisho ya katiba BBI limechukua mkondo mpya. Waliohusika kutayarisha, kuchapisha na kusafirisha nakala za mswada huo hadi mabunge ya kaunti wakinyoosheana kidole cha lawama.
Behind the Senator.
Seneta wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi, ambaye pia ni mwanakamati wa kamati ya pamoja ya sheria bungeni, amedai kuwa hafahamu jinsi nakala mbili tofauti za mswada wa BBI ulivyofika katika bunge la kitaifa na seneti, akisisitiza kuwa kamati ya BBI iliwasilisha mswada mmoja kwa tume ya uchaguzi ya IEBC.
I want to tell anyone maybe who may be thinking that they can play games. The document that was handed over to IEBC was handed over to IEBC in a public ceremony, in open air. And there were not two documents, it was one. So at what point did one document handed over to IEBC to give to county assemblies become a document that has other versions?
Hata hivyo, katika kile kinachoonekana kujiondolea lawama, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alitupilia mbali madai kuwa huenda tume hiyo ilihusika katika uchapishaji wa miswada miwili iliyojaa makosa si haba. Kulingana na Chebukati, tume hiyo ilisambaza nakala za mswada huo kama ilivyopokea kutoka kwa kamati ya BBI. Ikitangaza kukamilika kwa ripoti yake kuhusu mswada wa BBI hapo jana, kamati ya pamoja ya sheria bungeni ilithibitisha kuwepo kwa makosa hayo na kukiri kuwa ni kaunti 11 pekee zilizopitisha mswada sahihi, huku kaunti 33 zilipitisha ripoti iliyokuwa na makosa katika kifungu cha 89 kipengee cha 7.
What appeared in that bill was 87 sub-article 7. And we have taken note of that typing error, and that affected 32 county assemblies. That is captured in our report. We may be wrong, but that is the fact.
Ijapokuwa kamati hiyo imesisitiza kuwa makosa hayo yanaweza kurekebishwa, bunge likitarajiwa kujadili mswada wa BBI juma lijalo, wa kulaumiwa kwa makosa hayo bado haijulikani. Musa Salah, TV47.